Kuja na sijalala.
E bana, hii ni moja kati ya ngoma ya kwake Harmonize ambayo akiwa WCB inasemekana mpaka kwa hivi sasa ngoma hiyo bado inashikiliwa na lebo hiyo, na ngoma hii mpaka siku ya leo haijaweza kutoka katika platform yoyote ile ya kimuziki. Lakini pia tuseme tu kwamba ni muda tu, Harmonize alikuwa mbele ya muda. Basi baadhi ya mashairi basi yameweza kusambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba Harmonize katika kipindi cha nyuma aliandika ngoma hiyo na kuweza basi kuifanyia marekebisho ya hapa na pale akiwa katika lebo hiyo ya WCB. Lakini pia mpaka kwa hivi sasa lebo hiyo haikuweza kuiachia ngoma hiyo. Sasa tuseme tu kwamba kuna ngoma nyingi ambazo za Harmonize mpaka kwa hivi sasa ambazo zilikuwa ndani ya WCB mpaka leo hii hazijaweza kuachiwa kwa sababu tu WCB walivyoachana na Harmonize, kuna baadhi ya vitu ambavyo hawakuweza kumpa, kwani kuna baadhi mfano kama muziki namna hiyo, ngoma tofauti tofauti. Kwa hiyo alivyoondoka katika mji ule, basi kuna mambo mengi sana ambayo yalijitokeza ya hapa na pale, hususan katika swala zima unapoondoka mahali, kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukaviacha. Yani unaondoka kwa hasira, tena especially katika kipindi ambacho unadaiwa pesa nyingi sana. Kwa mawazo mengi yanakuwepo katika hapo katika ngoma, yani hapo mawazo yako yanakuwa katika kuitafuta hiyo pesa unadaiwa na watu, basi uweze kurudishia. Lakini tu niseme tu kwamba watu wengi ambao basi wametumia muda wao mwingi kufuatilia mziki wa kwake Harmonize wanagundua kwamba kipaji cha Harmonize katika kipindi ambacho alikuwa anaanza alikuwa wa moto zaidi, na kwa hivi sasa tena sasa hivi katikati hapo akapunguza spidi, ila alivyoanza kuachia album basi ukubwa wake pia tena ukazidi tena kuonekana. Kwa hivi sasa tunapomwona Harmonize sio Harmonize kama tuliokuwa tunamtegemea miaka ya nyuma. Tulitegemea Harmonize wa sasa hivi ni Harmonize msumbufu kwa kiasi kikubwa sana, ila sasa hivi amepunguza ule ukali au yale machachari ambayo tulikuwa tunatarajia. Ikumbuke kwamba kipindi ambacho Harmonize ameachia albamu yake Afro East katika 2020, mwaka 2020, Afro East ilitikisa mitaa yote, yani kuanzia siku ya launch ya album mpaka mitaa yote, yani ile kipindi cha corona chote tulisikiliza Afro East kwa nafasi kubwa sana. Aje tena akaachia High School kwa nafasi kubwa sana, watu wengi sana walimfuatilia. Basi tuseme tu akaja tena akaachia Made for Us, hapo speed ikawa imepungua, lakini kwa hivi sasa tunavyomuona Harmonize sio kama yule tuliokuwa tunamtegemea katika kipindi cha nyuma. Kwa hivi sasa amepunguza ile speed. Tuseme tu ukweli kwamba Harmonize kwa hivi sasa amepunguza speed ambayo mashabiki walikuwa wanamtegemea, kwani alipotoka WCB alikuwa wa moto wa moto zaidi. Kumbuka ngoma kama Uno. Uno ilikuwa ni bonge moja la song mpaka kwa hivi sasa latikisa miji tofauti tofauti, na bado ni ngoma ambayo inafaa kusikilizwa. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.